Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Big thanks kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shout out kwa ambaye unaendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine. I hope utakuwa uko poa na mitikasi imekaa fresh. Karibu tena, tumekusogezea story ambayo inamhusu msanii wa muziki Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania na kuwa namzungumzia Diamond Platnumz. Huyu mtu jamani, kama ikipita siku hujapata story yake kama panapoa hivi, na ndio maana kila kukicha anakuwa kama vile anatafuta namna gani ya kufanya vitu vya tofauti tofauti ili tu watu tupate cha kuzungumza. By the way, nikufahamishe tu Diamond ameleta kitu ambacho kimefanya watu wengi wamesema jamani, Diamond ni mgomvi, Diamond mkorofi, Diamond yani sijui tuseme nini. Kama unakumbuka tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 rasmi alizindua tamasha lake la Wasafi Festival katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, na siku hiyo hiyo ilikuwa inatakiwa ifanyike ile grand finale ya Tigo Fiesta 2018 vibe kama lote katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam, lakini tuliona siku moja kabla mambo yalitinginyana, tukaona kwamba upande wa Clouds Media Group wakawa hawajafanya tamasha lao la Tigo Fiesta, na sababu ambazo zilikuwepo ni kwamba eneo lile, viwanja vile vya Leaders Club ambapo walikuwa wanatakiwa kufanyia pale jirani kuna hospitali, kwa hiyo kuna wagonjwa ambao wanaumwa maradhi tofauti tofauti, ule mziki ungeweza kuwapigia kelele na mwisho wa siku tungeweza kuhatarisha afya zao. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wasifanye pale, wakahamishiwa katika viwanja vya Tanganyika Packers, lakini hawakutaka kufanya, ikaonekana wamefeli. Na ukumbuke kipindi notes hiyo inatolewa upande wa Clouds Media Group, kulikuwa kuna mambo mengi hapa katikati yametokea, yani ile ni vuta ni kuvute, nguo kuchanika, yani upande wa Clouds Media Group pamoja na Wasafi Media kulingana na kuigombania ile siku moja. Hawa walikuwa Mtwara, hawa walikuwa wanatakiwa wafanye Dar es Salaam, lakini ni mikoa miwili tofauti, lakini ule upinzani ulikuwa mkubwa sana. Hawa walikuwa wanakuambia wanaenda na moja kubwa na wanakuambia tunapindua meza kibabe, mapinduzi ya kiburudani yanaenda kufanyika. Sasa tukawa tunaona mambo yanakuwa mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo vilifanyika mpaka toka anasema jamani, that's too much, mbona kama vile Diamond anawadharau Clouds, ni watu ambao wamemfikisha hapo. Yani ni yale madongo na matuska ambao walikuwa wakitupiana. Na kama unakumbuka bifu lilianzia kwa nani? Kwa Fid Q Farid Kubanda, baada ya kusema kwamba moja kubwa tu, acheni utoto, mnasubiri tufanye na nyinyi ndio mfanye sijui nini na nini. Kwa hiyo ikaonekana kama vile Farid Kubanda amezingua hivyo, amewapiga dongo Wasafi. Kwa hiyo na wenyewe akaanza kumjibu, oh, huna hata gari, unalelewa, mtu mwenyewe unachunusi. Madongo kana anatoka kwa Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella. Walimjibu kiasi fulani, yani walijibizana mno. Na kama unakumbuka upande wa kina Sudi Brown pamoja na Kwisa Mzee Mkavu, na wenyewe kaka wanatoa madongo fulani mengi mengi sana. Kwa hiyo tuliona hatimaye tamasha la Tigo Fiesta likaahirishwa, lakini Nangwanda Sijaona kikafanyika kitu ambacho kiukweli ilikuwa ni kama historia kwa mara ya kwanza katika muziki wa Bongo Flava, tena mikoa ya kusini kusini huko show kama hizo kubwa zilikuwaga hazijawahi kufanyika. Kwa hiyo big up kwa Wasafi Media, kiukweli walifanya show tamu, hajawahi tokea. Kwa watu wa Mtwara wanakuambia du, yani ile show ilikuwa show tofauti na show zote ambazo ziliwahi kutokea mkoani Mtwara. Yani hapa yani nguo kuchanika patashika, wanaongea hivyo watu wa Mtwara. So sasa baada ya pale tuliona Wasafi wakaendelea katika mikoa mingine na tukaona vibe lao likaa kweli vibe hilo, ila upinzani kama ulipungua hivi kama unakumbuka. Na hata nikwambie tu, mara nyingi unapokuwa una mpinzani wako huwa anakupa nguvu kufanya kitu kiwe na ubora. Yeah. Unajua unapokuwa unavutia upande wako, wewe unafanya hivi unafanya hivi, lakini unaona atanipiku huyu. Kwa hiyo unakomaa, unaongeza manjonjo, unafanya nini? Kwa baada ya Clouds kunyamaza, tukaona Wasafi wamefanya show kubwa sana katika mikoa yote aliyopita, lakini wakaa kama vile wamepoa hivi kutokana na ule upinzani ambao ulifanyika ndani ya ile wiki moja na nusu. So tarehe 22 rasmi Clouds walitangaza Tigo Fiesta itafanyika kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo tuliona baada ya zile figisu figisu wakasema haitofanyika na wakaomba radhi. Watu wengi wakawa wanasema au labda Ruge kwa sababu anaumwa yuko hoi ndio maana imekuwa hivyo, lakini mwisho siku tatizo kumbe ilikuwa ni uwanja wao, kwa maelezo yao walioyatoa na sababu ambazo zilikuwepo nje ya uwezo wao ni wale wagonjwa waliopo katika hospitali ya jirani na ukumbi wa Leaders Club. Sasa baada ya pale tumeona mkurugenzi wa Clouds Media Group Mr. Joseph Kusaga alikuja akatangaza akasema lazima itafanyika Tigo Fiesta, na kwa ilivyopangwa itafanyika tarehe 22 ya mwezi huu wa 12 katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo yani shamra shamra kama zimeanza hivi kwa upande wa Clouds wanasema moja kubwa haijawahi tokea, sijui nini na nini. Kwa mambo yamekuwa mengi. Sasa nikukumbushe tu kwamba kipindi kile battle lilikuwa kali kutokana na walikuwa wanagombania siku moja. Lakini kwa ratiba ya Wasafi katika siku hiyo tarehe 22 hawaja na ratiba ambayo wameitoa kusema kwamba labda watakuwa wako mkoa gani, labda na wenyewe waanze kufanya mapinduzi sijui nini na nini, waanze kufanya shamra shamra, hawajasema. Ila kilichoonekana ni kama vile Diamond anaendelea kama vile kuleta ugomvi. Kuna video clip ambayo inasambaa ikimuonyesha Diamond akiwa yupo katika boti wanakula zao bata, akiwa pembeni na baby mama wake, akiwa na pembeni na mpenzi wake Tanasha Donna. Sasa kwa kitu ambacho kinaonekana ni kama vile Diamond anataka kuwachokonoa tena kwa mara nyingine Clouds Media. Yani ni kama vile anarejesha yale yaliyopita, watu walishasahau, watu wameshakaa kimya katika jambo ambalo lilitokea, lakini anatonesha kile kidonda. By the way, ni kitu ambacho kitakuwa sio kizuri tena. Unajua mtu alishaumia kidonda, alafu unaenda kuchukua msumari wa moto unakuja kumchoma, du, maumivu yake asikuhadisie mtu kiukweli. Yani kama maumivu mengine du. Sasa hichi kitu ambacho Diamond anakileta ni kama vile kimefanya watu wengi wamesema no, Diamond Platnumz, why unataka kufanya hivi? Why? Na tunajua Diamond akiamua kufanya kitu hakuna kinachoshindikana, lakini je, mbona toka zamani alikuwa hajatangaza? Kitu ambacho kinatembea ni ile video clip ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye boti, akiwa yuko na mke wake mtarajiwa Tanasha Donna pamoja na Raymond Mshana na watu wengine crew ya Wasafi. Bado kipindi hicho walikuwa wako katika kipindi wanamali, yani ilikuwa ni baada ya show ya Mwanza, Wasafi Festival Mwanza ile Jumamosi. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kula bata jijini Mwanza. Kwa ile video clip wameirekodi wakiwa katika sehemu fulani fulani hivyo wanakula zao bata. Kwa hiyo akawa anawauliza, hivi tufanyeje Jumamosi hii tarehe 22? Watu wa Wasafi wanajibu, tufanye kitu, tufanye kitu. Mnaonaje? Hebu tuambieni wakazi wa Dar es Salaam, mnadhani tufanye kitu gani ili pawe na amsha amsha? Alafu anatia minjonjo kwamba si walituomba po tukawaachia. Sasa anasemaje? Hakuna kumwachia mtu hapa, moto ni ule ule. Yani it means kwamba anamaanisha kwamba baada ya Clouds kuahirisha tamasha lao la Tigo Fiesta ile grand finale, ni kama vile aliomba po. Na ndio maana unakumbuka baada ya zile notes kutoka kwamba wameahirisha, Diamond alirekodi lile cheko cheko sio la nchi. Kwa ni kama vile anasema kwamba waliwaomba po, kwa hiyo afanye kitu gani? Sasa ni kama vile watu wengine wamesema no, Diamond usifanye hivyo. Unajua hawa watu waliacha tu, afu wana heshima kubwa sana, wana mchango mkubwa sana katika muziki wako na mafanikio yako, wao unawafanyia hivi. Kwa hiyo watu wengi sana kama vile wamejaji, lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa katika boti na Diamond kuna mmoja alijibu, nasemaje, tunafanya kubwa kuliko. Unaona? Kwa hiyo it means na wao kama vile wanataka kuja na kitu. So tutarajie muda wote Wasafi wanaweza kutangaza pia tarehe 22 Dar es Salaam watafanya nini. Mbali hata na kufanya tamasha, unaweza kushangaa ukasema labda hata wanafanya pre-birthday ya mtu ambayo ipo mwezi wa kwanza, au labda hata wana nini, hata tu wanaamua kula bata tu siku, wanaambia tukutane sehemu fulani, afu mwisho siku wanakuwa kama vile watakuwa wamewapunguzia mashabiki upande wa pili. Kwa hiyo kitu kama imeonekana kuwaumiza baadhi ya watu, lakini kuna watu kama vile wanamsupport Diamond Platnumz na kusema Diamond bwana, ripua, fanya kitu, achana nao hao wasikuzingue. So sijajua wewe kwa mtazamaji wa Mwendokasi TV utakuwa umesimamia wapi? Hebu tuambie, unadhani Diamond atakuwa sahihi kufanya chochote kile kwa tarehe ambayo wenzake wanaenda kufanya tamasha lao, au ni ruksa naye pia kufanya? Lakini sasa je, akifanya unadhani itakuwaje? Moto utaendelea kuwa ule ule kama uliokuwepo, au anakuwa ameshachelewa, wenzake wameshaanza mambo zamani? Kipindi kile ilikuwa ni takriban kama wiki moja na nusu, zile ngenge ngenge huku na huku, lakini trip hii tumeona hata pia upande wa Clouds wanafanya mbwembwe zao, lakini hazikiki sana kama ambavyo walikuwa na upinzani wa kipindi kile. Hebu dropisha comment yako tuone kwa upande wako unadhani itakuwaje. Comment ni nyingi sana, watu wanasema du, mimi naona Chibu, hebu fanya lipati lolote lile, hata tufanye beach party tu ili tuwazingue. Huyu anasema mzee baba, mimi najua ukiamua unaweza, basi amua kama vipi, fanya dude hilo. Huyu anasema du, Chibu acha basi mambo ya ajabu, mbona nataka kuwafanya watu wakose pa kupumlia. Huyu anasema Diamond Petro. Huyu anasema Diamond kama vipi wewe ripua tu, mimi naona utakuwa uko sawa. Huyu anasema mtoto wa Kiswahili ni mtoto wa Kiswahili, tujaribu kuwa mstaarabu. Hao ni baba zako, ni mama zako, wamekulea ambako kufikisha hapo. Leo hii unajifanya eti unataka kuwa kubwa zaidi yao, hutoweza Diamond, acha kujishaua. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini wewe pia mtazamaji wa Mwendokasi TV utakuwa una upande wako wa kusema kwamba sasa hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamecomment katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia kwa wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV, unawezekana mtazamo wako, unadhani kweli Diamond atakuwa yuko sahihi kama akifanya kitu tarehe 22 mwezi wa 12 Dar es Salaam, wakati Dar es Salaam imeshachukuliwa?
Dar es Salaam. Hebu tuambie Dar es Salaam, mnataka Tashambi tufanye nini?
Tarehe 22, Tarehe 22
Mnataka tufanye nini?
Wameomba po tumewasamehe, tumewachia tarehe 22. Lakini ona hapana.
APTV, APTV.
Oh, can we do a free show?
Just a free show.
And bring out international artists.
Which international artist do you want? Sikiza, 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 sikiza. Ray, you tell us.
Bana, tarehe 22 tufanye nini wa Tanzania?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.